Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zamaradi Mketema.
Mm.
Zamaradi bwana, leo kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena namuona kwa Mange Kimambi, kwa sababu aga anakujaga sana kucomment kwa Mange Kimambi, na inavyoonekana ni washikaji marafiki hawa, umri sawa hawa.
Mm. Oh, kitambo sana kwenye harakati za maisha, kwa hiyo wanafahamiana. Alafu Zamaradi mdada fulani ambaye yuko understand, anajielewa sana katika wadada ambao wanaona
Hivi hiyo uko understand aga ni kitu pure kabisa au aga tu namna gani?
Kiingereza hicho si understand ni kuelewa kitu yani. Ukimwambia kwamba yuko understand, yani wewe unauelewa.
Eh?
Kwa hiyo huyu mdada namuonaga ni mdada fulani makini sana.
Understand.
Yuko understand. Yani ni mdada fulani ambaye yuko kimya, anafanya vitu vyake vinaenda kwenye series ya mnaona kwamba huyu hapa mdada yuko vizuri. Ndio kale katoto kake kale ka nani kale kuandika kitabu kale. Kale kadogo sana kameandika kitabu kaanza kupiga pesa, si bado kadogo. Kwa anakatengenezea mazingira mpaka watoto wake. Unaona mdada fulani ambaye yuko smart.
Wewe pia understand.
Ya wako vizuri sana.
Wanawake wachache sana.
Ni wachache mno, ni wachache mno. Ni mwanamke ambaye anaweza anafikiria kumtengenezea mtoto wake msingi ulio bora, yani foundation ambayo ni nzuri. Kama kina nani wakina Mona Lisa, wanafikiria watoto wake, mtoto wangu lazima akasomee nje, ila akija kupata akili yake mwenyewe atarudi Tanzania kwa sababu anahofia mwanangu asivyo hapa Tanzania akikaa anaweza akaharibikiwa. Wakina Zamaradi hivyo hivyo ndo wako vizuri sana, ni wachache sana wakina Zari the Boss Lady.
Wote hao ni understanding.
Yaani ukiona mwanamke ambaye anapambana kuwakuza watoto wake wawe katika njia nzuri, sio kama kukua tu wawe nakula ati nini wawe na afya, ana plani pia za maisha.
Sijamsikia Hamisa pia.
Hamisa sijajua sasa hivi ana mpango gani na watoto wake. Bado ni mwanamke ambaye anategemea wazazi wenzie, unajua zile, lakini Tanasha of course at least anaweza anaonekana na michakato za kumtengenezea mtoto wake njia iliyo bora zaidi.
Tanasha pia anasemaga. Kwa Hamisa yeye ndo namuona bado.
Bado yeye anategemea, ni hajawa na ile maamuzi ya kusema kwamba kuanzia sasa mimi watoto wangu watakuwa wanapitia njia hii. Bado wale watoto wako kwenye mikono ya mababa. Majizo waweza kama Hamisa amwambia kwamba mtoto wangu nataka moja moja aende kwenye umisi sasa hivi, aanze kujifunza mambo ya vitu fulani, wakati baba yupo, baba pia ana plani zake. Kwa mwanangu mimi ambaye yupo kwa Hamisa nataka afanye kina hiki na hiki. Dylan pia Diamond anafikiria kwamba mwanangu atakuja, nataka aje kuwa videographer kama Kamba.
Kwa kina Tiffah wenyewe ndo wakina Zari kule ndo waamuzi wa yote.
Mama Zari kule anapanga yeye mwenyewe mtoto anatakiwa apite njia hii. Yaani hapa kwa mfano watoto wako wa kiume asibu unaona anamsupport sana yule mmoja yule Pinto kwenye basket. Ndio huenda akaja akafika mbali zaidi kwenye masuala ya basket. Umeona? Kwa hiyo amshaamua kwa support. Yule mwingine pia anaimba imba Rafael. Nazari pia anaposti, anamsupport mtoto wake.
Kweli.
Anakubali.
Bwana, Zamaradi Mketema bwana naye amekuja kwenye hizi picha za zamani za Mange Kimambi alipokuwa kibonge, na anasema kwamba Mange Kimambi bwana alipokuwa kibonge alikuwa Watanzania wanasema ana muonekano mzuri, lakini wazungu bwana wanamkataa.
Sawa sawa.
Wazungu wakawa wanataka mwanamke mwembamba. Sasa akaamua kujipunguza ili apate mwanamume ambaye yuko naye mpaka leo.
Okay.
So anasema kwamba jamani, mnikome kabla mjaanza eti oh, unapendeza ukiwa mnene, mnikome, mtanioa nyie, mtasaidia nyie, mtanisaidia nyie kulea watoto wangu. Anasema maana wanaume wanaotakaga wanawake wanene siku zote waga hawana hela, wanataka wanawake wanenepe ili asitongozwe na mwenye nazo akamtoroka. So anasema wadanganyeni hao hao, sio mimi ambaye niko understand.
Okay.
Sasa Zamaradi Mketema akaja akasema kwamba japo kiukweli unapendeza mno ukiwa mnene.
Anapendeza. Yeah, hata mimi nakubaliana kabisa.
Zamaradi anasema yote na yote sawa, Mange Kimambi sijui nini nini na nini nini, lakini unapendeza mno ukiwa mnene.
Ukiwa mnene. Kwa maana yake asili kakiwa hivyo kembamba na kachukulia kama vile stika na gani huyu mdada huyu? Mbona kakaa hivi yani? Mbona tumuelewelewi? Kwa hiyo bora ukiwa mnene unakuwa unaonekana upo vizuri, umependeza, uko smart kama ka shape kama kapo nini. Unapendeza zaidi hata nguo inakaa. Unajua sasa hivi nguo Mange Kimambi akivaa zile tofauti na vile visuali vyake ile viskini. Akivaa nguo zingine si magauni anaonekana namna gani huyu mdada huyu? Bora anavaa tu tusuali twake tu ambao tunabana. Lakini akivaa sema gauni mara masketi anakuwa pendezi kikweli. Mimi nikimwangalia anakuwa kama hajapendeza.
Umeingia sasa kwamba Zamaradi kweli kabisa Mange Kimambi anapendeza akiwa mnene. Kwa sababu kwamba tena asibishe kweli no doubt kwa hilo, anapendeza akiwa mnene.
Basi kwamba Zamaradi kabisa, dada wa taifa ni mchoro. Kwamba dada wa taifa ni mcharo na hako kamwili kama mpare, kama si mpare vile. Kwa sababu kwamba Zamaradi unabishana na ukweli, sisi ndo walimwengu sasa kwamba sisi ndo walimwengu sasa tunamuona. Anasema kaonekana kakomaa mno, mwambie kuolewa ni bahati tu, kujikondesha sio kupata mume wa kizungu.
Okay. Walimwengu ndo wanamtazama, wanamuona sasa karibikia. Kwa hiyo inabidi kuna kuolewa ni swala la bahati. Anaweza kuwa akaolewa mtu ni mnene kabisa, akaolewa kabisa sema
Sometimes pia hiyo bahati unatakiwa uihangaikie na uangalie soko linataka nini.
sasa yani bahati waga sio hivyo.
Wewe unataka eh?
Bahati sio hivyo. Yaani bahati ni sana na wewe uamke wewe unaenda njiani ukaokota hata almasi. Hiyo ndo bahati. Kwamba eti
Lakini umeamka ukaenda kutembea.
ulikuwa na harakati zako unaenda, yaani ndo bahati inatokea tu, yani hukuwa na taarifa yoyote. Lakini kwamba ngoja nikatembee nikatafute naweza kaokota hela.
Tunasema
Unfortunately, Kiingereza kigumu sana kwako, najua huwezi. Unaona? Kwa hiyo ukisema kwamba eti ngoja nikatembee tembee naweza kupata jelo, unatembea tembea unaangalia chini, hiyo sio bahati, maana unatafuta hela kitu ambacho hata hakipo. Kwa hiyo yeye kupata mwanaume kwa kujikondesha eti nitapata mwanaume, unaweza ukajikondesha lakini usipate pia. Ukabaki hivyo hivyo tu nikameshua kabisa haka. Lakini wakaja kwa mtu ambaye ulikuwa jirani yako ni bonge, bonge hivi kabisa.
Lakini pia huko kwa wazungu kuna wazungu ambao wabonge.
Wapo. Labda tu mtaa ambao wanaishi Mange Kimambi ndo wanataka mamisimisi mamodo sana, ndo na maana hata yeye anajitahidi sana kupungua.
Umeingia sawa kwamba Zamaradi kabisa anapendeza mno akiwa bonge. Kwa sababu kwamba sio kweli, usimdanganye mwenzako Zamaradi. Mwili simple. Anasema kwamba it's a girl in our new generation. Kwamba ukiwa bwana na mwili simple bwana katika hii kizazi hiki.
Kama kizazi hiki ndo mwili fulani wa malengo wa watu ambao wanataka walio wengi.
Mwili fulani ambao unatakiwa kwenye dunia. Sasa kwamba Zamaradi tena wala huo sio unene wa kutisha kabisa kama ambavyo yeye anaufanya uonekane wa kutisha.
Yeah, of course. Yeah, Mange Kimambi anachukulia kama huo tu muonekano huo ni bonge yani.
Yaani kwa mwazo Mange Kimambi hata Shilole ni afadhali.
Shilole kanenepa sasa hivi anakula yuko vizuri sana. Inabidi apunguze na yeye.
Nimeona jana kipindi anaanguka pale kwenye kitanda kama mzigo.
Kwenye sofa kwa anamlalia mpenzi wake yani hatari.
Na ukimwambia amenenepa.
Anatukana vya hatari. Bora tu kila mtu ana maisha yake bana. Kama mnasema kama eti itakufa na BP, wewe umeshapima ukajua kuna niache, kila mtu na maisha yangu. Kila mtu na maisha yake. Tumuombe tu aendelee tu kutupikia chakula Shishi Food.
Tumuombe.
Hapo anaweza kupungua kwa maombi.